Maadhimisho ya miaka 14 tangu katiba ya mwaka 2010 kuwa rasmi, na japo wengi wanasherehekea kumbukumbu hii, changamoto za utekelezwaji wake bado zinazidi kujitokeza, huku wito ukitolewa kwa serikali kuheshimu katiba hii. Haya yanajiri wakati ambapo baadhi ya wanaharakati wamekuwa katika mstari wa mbele hivi majuzi kukusanya saini ili kuanzisha mchakato wa kufanyia katiba marekebisho, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Imekuwa ni safari ya miaka 14 tangu katiba ya mwaka 2010 kuidhinishwa na kuanza kutumika nchini, katiba ambayo kwa wakati huo iliwapa wengi matumaini katika kukua kwa demokrasia ya Kenya.
This document is so critical to the welfare and the future of this country.
Katiba hii pia imekuwa nguzo kuu katika kuafikia ugatuzi ambao sasa umedumu kwa takriban miaka 11.
The biggest achievement is devolution. There are quite a number of improvements, especially on the side of health sector. When it comes to agriculture, which is fully devolved, there's a lot of improvement.
Hata hivyo, changamoto za utekelezwaji wa katiba hii umetajwa kuafika malengo ya vipengee muhimu katika katiba hii.
Kenyans has settled for piecemeal political negotiations guised as constitutional reform conversations, such as the BBI and NADCO talks. These talks have not only proven to be in bad faith and a waste of time and public resources, but suffered the tragedy of lack of credibility.
Maandamano dhidi ya serikali ya hivi majuzi yamezua maswali mengi kuhusu uwezo wa serikali kuheshimu haki za wananchi kama ilivyoratibiwa kwenye katiba ya mwaka wa 2010.
The police brutality witnessed recently when we had demos against the Finance Bill 2024 and last year 2023, we also have an attempt by some of the Kenya Kwanza legislators to limit these rights, and we must mention the bill by the Mbeere Member of Parliament.
Kadhalika, wito umetolewa kwa serikali kuheshimu uhuru wa idara huru katika kutekeleza majukumu yake yalivyoainishwa katika katiba.
We've always seen in our nation there is a constitution, but the constitutionalism, the implementation in it is very little. Therefore, being a breathing and a living document, it needs to be looked or rather relooked into.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukisalia katika masuala